Asante sana kwa kuzidi kutazama VMix Revolution 2017. Of course, nilikujuza kwamba nitakuwa na mwanangu mwenyewe kutoka pande za Zanzibar, right? Anaitwa Chidy. Aja kuintroduce brand new video ambayo inasumbua kwa mwaka 2017. Ameamua aanze hivi bwana. Wewe ni aje Chidy?
Safi sana sana, safi kabisa.
Shwari eh? Mambo naenda. Safari je?
Ah, safi Mungu.
Uko Zanzibar au kimaisha uko Dar es Salaam?
Nipo kimaisha Dar es Salaam.
Yeah.
Yeah.
Okay, sawa. Leo umekuja kutuletea ngoma yako mpya, si vibaya pia ukapata nafasi ya kujitambulisha vizuri kwa Watanzania, wapate nafasi ya kufahamu vizuri, unajua kwa mara ya kwanza leo bwana.
Bwana, mimi naitwa Chidy Grenad all the way from Zanzibar, Tausi Empire, au sio?
Yeah, okay.
Nimekuja kudrop ngoma yangu mpya, chupa jipya kabisa. Pia niwaombe radhi ni mashabiki zangu nimeweka kwa sababu hii ngoma ilitakiwa itoke mapema sana unajua.
Okay.
Lakini kuna kwa sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wetu imebidi tu tuchelewe kuitoa hii kazi. Lakini kuchelewa kwake na hisi ndo matunda yake haya hapa sasa hivi.
Okay.
Naombeni support yenu sana, mzigo ndo uwapo unadondoka leo.
Yeah.
Shukrani.
Chidy, okay, sawa. Umeeleza kwamba una matatizo ambayo kwa yamejitokeza hapo katikati ukashindwa kuachia video yako. Sio kesi, tunaanza. Hii ni Januari 2017. Kila mmoja anapata nafasi ya kuanza kupanga mipango yake mipya katika kusogeza harakati.
Kweli.
Haijalishi ni biashara, mziki, elimu na vitu vingine kama hivyo hapo. Hii ngoma rasmi imeachia mwaka huu au mwaka jana?
Ngoma imeachiwa 2017 Januari hii kabisa.
Januari. Bwana, ndio kichupa kipya Januari, jamaa kaanza hivi, ngoma inaitwa Nilie na Nani.
Nilie na nani?
Kwa nini Nilie na Nani?
Nilie na nani ni story fulani ya mapenzi. Unajua inatokea tu unakuwa una mpenzi wako, unampenda sana, lakini wazazi, ndugu na rafiki na watu wako wengi wa karibu wanakuja wanakuambia, bwana, mtu wako uliokuwa naye huyo hafai, sie.
Yeah. Sio. Okay.
Lakini kutokana na nguvu ya mapenzi na vijana wa sasa hivi tulivyokuwa tuambiliki na wakubwa zetu tukiambiwa, mimi naona hawa wananiambia nini hawa bwana, wakati mtoto mkali afu naona kabisa ananipenda. Naamua kuyapuuza yale yote ambayo naambiwa na mimi naendelea na mapenzi yangu. Mwisho wa siku sasa kilichotokea, nafikiri wakiangalia video na wakisikiza nyimbo ndo watajua kwa nini ngoma inaitwa Nilie na Nani.
Okay, yani kwamba mshikaji, kwamba wewe kuna mtoto wa kike ambaye umempenda ila wazazi kama wapendi. Wazazi wa upande wangu.
Wazazi, ndugu na washikaji wote. Sasa anachonifanya mwisho nakuja na nivuruge sana.
Okay, nimemwona Mpoki mle ndani na mzungu wa kutoka huko. Umeona bwana mzungu mweusi Mpoki yule ndo mshua ambaye Mwarabu ya.
Mwarabu. Mwarabu wa Dubai.
Mwarabu wa Dubai Mpoki bwana, au nimemwona mle ndani.
Kweli.
Yule ndo kasimama kama ni mzazi wa yule mtoto.
Yule kama mzazi wangu mimi.
Mzazi wako wewe.
Mule hamna mzazi wa mtoto. Yaani mule ni family yangu mimi.
Okay, yeah.
Yeah. Kwa Mpoki kasimama kama baba yangu na yule mama mwingine kama mama yangu.
Yani kwamba wazazi wao hawataki uende kwa yule mtoto wa kike.
Pale kama unaona ile shot walikuwa wananionyesha kuna baadhi ya picha za hatari hatari kuhusiana na mwanamke. Wananiambia huyu mwanamke gani? Huyu mwanamke wa kuoa kweli? Ah, sasa najua mapenzi bwana, mimi naona bado.
Okay.
Sasa mwisho nakuwa najikuta huku nishazinguliwa, huyu kashanivuruga. Kurudi tena kwa wazazi ambao waliniambia nikawadharau, unaona sijui niende wapi, nabaki kati kati sasa, ndo ngoma, ndo maana ikaitwa Nilie na Nani.
Okay.
Yeah, mwisho wa siku sababu nipo tu sina hata kulia naye basi.
Alright. Unaweza kusema kwamba labda Chidy kaanza hustling za muziki juzi kati, ni muda mrefu sana tangu mazuo.
Tangu Mazuu ya.
Yeah, man.
Ya, nimetokea nilikuwa Mazuu pale, nilikuwa lebo Mazuu.
Okay.
Ya, kuna kazi nyingi nikafanya kwa Mazuu, nimefanya kazi nyingi zinafika hata 20. Nikafanya video moja nikaachia, lakini haikuweza kwenda kwa sababu tu management haikuwa vizuri kipindi kile. Ya, basi tu ikafika wakati nikamwambia tu bro, unajua I have to move, sio? Nikaondoka, ndo Mungu kajalia nikaja nikakutana na hii management ambayo inanisimamia sasa hivi, tunapiga kazi.
Ulishafikiria kuogopa kuachia ngoma yako ya muziki ambayo unayofanya kwa sababu kuna ngoma kadhaa ambazo zinafanya vizuri katika muziki wa Bongo Flava? Labda mwaka jana darasa muziki ukashtuka, huu moto sio, nisubirie Januari.
Kwa kweli nikwambie ukweli, mimi sijui nina roho gani au sijui nina mshipa gani.
Yeah. Au una roho ya kunguni.
Mimi siogopagi. Ninachokijua mimi, natakiwa nikae niandike, niandae kazi nzuri tu.
Yes.
Kazi yangu nzuri, licha hata sokoni kwa kuna kazi 20 zimeachiwa kwa pamoja zote kali. Mimi naamini kama kazi yangu itakuwa nzuri basi ni nzuri.
Okay. Okay.
Yeah, kwa hiyo siwezi kuogopa sijui kuna kazi. Siwezi.
Alright. Mshikaji kachia ngoma yetu Nilie na Nani. Of course, hii ni Januari 2017. Moja ya mwezi ambao ni wa mwanzoni, ni mwezi fulani ambao watu wanasema kwamba da uko tight au vipi, lakini yeye kaja kuletea bonge moja la video, kichupa kikali na vitu vingine kama hivyo hapa au vipi?
Yeah.
Sasa una kipi cha kuambia wadau wako ambao wanakupokea Chidy Kwa mara ya kwanza katika mziki wa Bongo Flava ambao una harakati nyingi sana?
Kama inavyojulikana sasa hivi Bongo Flava kumekuwa kuna ushindani mkubwa sana.
Yeah.
Unajua watu wanaimba sana sasa hivi.
Alafu na swali langu la mwisho kwako. Yes, tuendelee.
Watu wamekuwa wanaimba sana sasa hivi. Na mimi mnaniona hapa ndugu zangu, naweza kusema ni mtoto mpya ambaye tayari kashazaliwa kwenye Bongo Flava. Kwa hiyo ili akue na afike kule ambapo wengine wamefika, ni support yenu tu.
Yes.
Chupa hilo hapo tayari ishadondoka, ili nifike niweze kuwa yule Grenade ambaye kila siku anaongelewa, basi ni support yenu, tunaombeni sana support yenu. Na naahidi sitawaangusha.
All right.
Kuna hii afu kuna silaha zingine zishaandaliwa, tunawaangalia tu tuwape hii.
Yeah.
Kwa hiyo nawaomba sana, naomba sana mnisupport.
Okay. Kuna kipindi nilikuwa napiga story na mshikaji wangu ambaye yuko Nairobi, Kenya. Akaniambia unajua Diamond Platnumz ameinspire vijana wengi kutoka Kenya kuanza kuimba mziki. Unajua ile?
Yeah.
Nikiangalia sauti yako yani kuna zile back vocals za Mzee Simba. Yani kwa maoni yangu mimi, unajua kila mmoja na maoni yake of course, all right.
Kweli.
Naona kuna zile back vocals, zile lalamikaji za Diamond Platnumz. Ni msanii gani ambaye wewe unafikiri kwamba anakuvutia katika mziki
Kwa ndani ama mimi namzimia sana Bella, namzimia sana Christian Bella.
kwa ndani ya Tanzania? Christian Bella.
Yeah.
Na unafikiri watu ni mimi ni mtu wangapi kuambia kwamba sauti yako una zile back kama za Diamond Platnumz hivi?
We mtu.
Yaani wewe ongea ukweli.
Watu kiukweli alafu unajua
Ehe. Bana Bella sijamuona kabisa. I'm sorry my brother. Bella sijausikia Ubera huko bwana. Au vipi?
kweli mbona kuna wachezaji wao wanacheza beki, lakini role model wao unakuta mchezaji ambao wame inspire unakuta ni mfungaji.
Yeah. Ehe. Ehe. Sasa sawa sawa.
Yeah, ushaelewa?
Yule ni mfungaji ndio.
Kwa hiyo
Namtafuta Bella simuoni, namuona Diamond Platnumz.
Bella yupo mzee, kuna kazi nyingi.
Kweli?
Sasa Bella huwezi ukawaona wote kwenye nyimbo moja.
Au masikio yangu. Yeah.
Kweli, ila
Ila kama Diamond kazidi hivi.
hapana.
Yeah.
Unajua hicho ni kitu ambacho nilikuwa nakipinga siku zote.
Okay.
Alafu kipindi ambapo niko kwa Mazuu, Mazuu naye alijaribu kama kucomplain, Chidy, hebu ushaelewa una kitu na vitu vingi, mimi na mimi una vitu vingi, hebu vitoe.
Okay. Hebu ya Simba Simba hivi ya.
Hebu vitoe alafu mshikaji tumweke pembeni. Nikamwambia brother.
Yaani umweke Diamond pembeni yani.
Akatokea mzee tu. Anasema yupo, alafu mimi namuona.
Huu mziki bwana una fitina huu mziki yani. Hivi wewe huwezi kufanya kama nani, yani kidogo kama nani afu ujiongeze. Ehe.
Akaniambia mimi namuona Grenade yupo. Tena mkubwa zaidi hata ya huyu.
Ya huyu.
Hebu mlete huyu peke yake.
Yeah.
Ushaelewa, akatokea tu mzee mdau tu wa muziki pale studio akasema, Mazuu, kijana mwache aimbe hivi. Ili aimbe watu wamuelewe, ili afike kule. Huyu jamaa huyu dogo kazaliwa kuimba hivi.
Yes. Yeah.
Ukijaribu kumtoa huku ukamweka kwenye sehemu nyingine, ataimba utumbo hutamuelewa.
Taribu.
Kwa kiukweli mimi nimezaliwa kuimba hivi. Mimi hata niimbe mchiriku, taarabu, sijui charanga kitu gani. Yaani utakachokisikia kwenye hizo nyimbo ndo ambacho umekisikia katika nyimbo hii.
Sawa.
Kwa hiyo huyu ni mimi, nimezaliwa kuwa hivyo, nimezaliwa kuimba.
Anyway, sawa. Kama kuna mwimbaji wa makirikiri role model wake kama mtu mzima Drake all the way kutoka hapa ni za Canada. I don't care. Sawa. Tuaminishe kwamba huyu hapa ndo Chidy, right? Tuaminishe sasa kwa kutupa zile radha. Of course Watanzania wanakufahamu saa hizi, wanakupokea katika mziki wa Bongo Flava, mziki ambao ni changamoto kubwa sana. Tuaminishe kwamba huyu hapa ndo Chidy mwenyewe ambaye amefanya ngoma ambayo inaitwa Nilie na Nani, right?
Nilienda na o yale maneno na ndugu, wazazi na jamaa, nikajibu nimempenda mwenyewe.
Yeah.
Niliambiwa mwenzako hana gubu, katukatu nkakataa, kamwe sikukaa nielewe. Nikatunza na visiri, wasikuone mubaya, kumbwalisha nitabiri, nitajalia vibaya, maumivu titiri, hali ya moyo ni mbaya, leo nasaga kachiri, kachiri twende. Yame.
Kachiri twende. Of course inaitwa Chidy, ngoma inaitwa Nilie na Nani hii hapa. Of course DVJ Boy Sara drop it kwa ajili ya good people, enjoy Chinek.
Oh, na, na, na.
This is Remix Revolution with Boy 7.
Licha ya maovu ulionifanyia, mi bado nilificha. Ona umeacha kovu tena ngumu kupotea, chozi kila kukicha. O yale maneno na ndugu, wazazi na jamaa, nikajibu nimempenda mwenyewe. Niliambiwa mwenzako ana gubu, katuka Tunza na visiri wasikuone mubaya, Mungu alishanitabiri
This is